Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba ameamua bwana aingie location kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho alishawaahidi wa Tanzania pamoja na Wakenya kama siku 6 zilizopita. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alipata nafasi ya kwenda kuperform kule Kenya katika tamasha ambayo ilifanyika Naivasha pale Kenya. Tamasha lilikuwa linakwenda kwa jina la Afrovasha, ambapo hiyo nafasi alipata yeye pamoja na Alikiba kutoka Tanzania, na of course alifanya hivyo, na kitu ambacho alikizungumza Harmonize akiwa yuko on stage pale, alidai kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa moja kati ya wasanii kutoka Kenya ambaye anakwenda kwa jina la Otile Brown. So Harmonize alifunguka kwamba yeye ni big au huge fan wa Otile Brown, na aliwatangazia Wakenya kwamba kuna issue anataka afanye na Otile Brown kwa mara ya kwanza kabisa kutoka Afrika Mashariki. Tutaona joint EP, yani wasanii wawili watashirikiana kwa ajili ya kutengeneza EP moja. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana aliwaahidi wananchi wa pale Kenya, pale Naivasha on stage wakati ana perform, akadai kwamba anataka kufanya joint EP yenye nyimbo 5 kati yake yeye na Otile Brown. Of course, siku iliyofuata tukamwona Harmonize akiwa yuko na Otile Brown akiwa anazungumza, nadhani ndio ilikuwa mikakati juu ya kuachia kazi hizo 5 ambazo zitakuwa ni collab kati yake yeye na Otile. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, tukaona tena ujumbe kutoka kwa Otile Brown akiwa anadai kwamba tayari ameshatumiwa verse ya Harmonize Konde Boy ya wimbo wao wa kwanza kabisa katika EP yao hiyo yenye ngoma 5. Sasa siku ya leo bwana, kuna video ambazo zimesambaa, video pamoja na picha zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na Otile Brown bwana behind the scene location kwa ajili ya kushuti video ya ngoma yao, ambapo kupitia hata moja kati ya page maarufu sana huko Kenya ambayo inakwenda kwa jina la Nairobi Gossip Club wamepost, wameandika kwamba Otile Brown and Harmonize shooting a new video in Tanzania, yani Otile Brown pamoja na Harmonize wakiwa wanashuti video mpya Tanzania. Na of course tumepata picha nyingi sana za behind the scene, picha nyingi sana za behind the scene kuhusiana na tukio hilo ambalo linamuonyesha Otile Brown bwana akiwa anaongozana na Harmonize kwa ajili ya kushuti video hiyo. So ni kwamba video kama inashutiwa it means kwamba wimbo unatoka anytime soon. Kwa muda wote ule kuanzia hivi sasa bwana Harmonize ataachia ngoma yake na Otile Brown, ambao ni ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu ukizingatia kwamba wasanii hawa bwana ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi zao. Yani Harmonize anafanya vizuri Tanzania, the same thing applies pia kwa Otile Brown, na yeye pia anafanya vizuri kwa upande wa Kenya. So muda wote ule kuanzia sasa bwana, tunategemea video kutoka na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na situation hiyo ya kuonekana kwa Otile Brown akiwa yuko na Harmonize bwana behind the scene kwa ajili ya kushoot video na vitu vingine kama hivyo. Kwa kila mtu amekuwa na ni wasanii ambao wanakubalika of course. Sasa leo ngoja nione, tusome hapa, tuangalie comment za wadau wa mziki wa Otile Brown na Harmonize na hii project yao mpya ambao wanakuja nayo hivi karibuni kutoka Kenya. Je, Wakenya wanazungumziaje hii issue? Kwa sababu kama unakumbuka vizuri Harmonize mwenyewe ndo alifunguka kwamba anataka kufanya kazi na Otile Brown. Hebu msikilize kwanza hapa.
Say this louder. I'm a biggest huge fan of Otile Brown as well.
Ya, hapo ni Harmonize alisema kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa Otile Brown, and then akasema
Who is ready for EP? 5 songs, me and Otile Brown. Who is
yeah, so hapo ndipo ambapo Harmonize bwana aliwaahidi mashabiki wa kule Kenya kwamba ana mpango wa kufanya kazi na Otile Brown kwa sababu yeye anamkubali sana Otile Brown kutoka Kenya. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Hicha kutoka Kenya ameandika kwamba anasema kwamba bwana itakuwa kali. Kuna mtu hapa anaitwa Disho Rogers amesema kwamba bwana, mbona Otile Brown hajapewa fine girl ang'are naye, yani Otile Brown, kwa sababu katika picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anaenda kushuti, Harmonize alikuwa yuko na bebe wake yule Brianna Tizi, lakini kwa upande wa Otile Brown yeye alikuwa yuko peke yake na mabouncer. So watu wanauliza kwamba mbona Otile Brown hakupewa msichana ang'ae naye. Kuna mtu anaitwa Pekot Nika amesema kwamba bwana Tembo hatari sana, Otile Brown ndio nani finest Abu amesema hivyo. Kuna mtu anaitwa Sketch Bidada amesema kwamba bwana, mbona Harmonize asivae tu trouser vizuri. Anasema kwamba kwa nini Harmonize asivae vizuri suruali? Harmonize alivaa suruali kidogo ilikuwa inateremka chini. Jamaa mwingine hapo anaitwa Elevenchi 120 amesema bwana hii itakuwa kali sana. Nairobi Kid amesema kwamba bwana hiyo collab itakuwa ni moto. Kuna mtu anaitwa BY Kid Toshi underscore amesema bwana hiyo itakuwa ni hit song 100%. The Roller underscore dot amesema kwamba huyu Konde huyu kando ya Harmonize ni Vera Sidika ama ameuliza hivyo, yani yule msichana ambaye yuko karibu na Harmonize ameuliza ni Vera Sidika, yule bidada wa Kenya kule, amemfananisha huyu bebe wa Harmonize Brianna, huyu hapa yeye amemfananisha na Vera Sidika. Kuna mtu hapa anaitwa, huyu hapa anaitwa Njeri amesema bwana hiyo itakuwa ni gospel, ameuliza. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Tokodi amesema kwamba bwana jeshi, hii kitu itakuwa legit. Kuna jamaa mwingine hapa kutoka Kenya anaitwa Soshi Mwitu anasema kwamba bwana nilidhani hata yeye ataenda ushago kama wengine, ameandika hivyo. Sasa ushago sijajua ni nini, lakini nadhani Wakenya wenyewe watakuwa wanaelewa ni nini, kwa sababu hizi comment bwana zimetoka katika page maarufu ya watu wa Kenya kule. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba lakini Simba to the world Diamond Platnumz ni moto zaidi. Kuna mtu Pink Torres amesema vitu fine, kazi safi. Kuna jamaa mwingine anasema bwana hata mimi na Bruno Mars soon, wanaitwa Kendrick Icon ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Tinasha amesema kwamba it's a banger dropping, yani hiyo itakayodondoshwa hapo itakuwa ni banger. Kuna mtu mwingine anasema huo utakuwa ni moto sana, African Melina ameandika hivyo. Kuna jamaa hapa anaitwa Spy Phone amesema bwana unahitaji, okay, huyu yeye amekuja kujitangaza biashara. Kuna jamaa amesema kwamba Mr Squid KE amesema kwamba bwana Otile did it again, hakuna kulala. Kuna mtu anaitwa Daniel Matthew K amesema kwamba bwana Kenya meets Tanzania ni hatari. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana wow, hii ngoma itakuwa ni balaa zito, anaitwa Vitage Savage amecomment hivyo. So kiukweli ni kwamba Wakenya bwana wamefurahia sana hii issue, na ni moja kati ya vitu ambavyo wameweka comment. Kwa hizo comment zote ambazo nimesoma hapo ni kutoka katika page ya Kenya ambayo inafahamika kwa jina la Nairobi Gossip, ambayo ni moja kati ya page ambayo imekuwa ya kwanza kabisa kuzungumzia hili swala la Harmonize kufanya kazi na Otile Brown tokea tetesi zilivyoanza pale stejini kule Naivasha katika tamasha la Afrovasha ambalo Harmonize alikuwa akitumbuiza. Alidai kwamba ana mpango wa kufanya kazi na Otile Brown. And then baada ya hapo tukaona wamekaa pamoja na management kwa ajili ya kupanga mikakati, and then tukaona Otile Brown akatoa announcement kwamba Harmonize ameshamtumia verse kwa ajili ya wimbo wao, na leo ndio hivyo tena mambo ya mapicha yameanza kusambaa behind the scene akiwa anamuonyesha Harmonize akiwa anashoot video na Otile Brown. So that's it. It is what it is. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.